Ehe, yu wapi mume wangu?
Mzee wa kofia.
Leo siku ya tatu niacha na watoto. Unkuja huku kwa maslahi queen kukaa huku.
Sio hivyo. Mimi hapa nimekuja kudai rent. Kufika kumbe hao wasichana wako na hii mashine ya kupima. Kunipima wakapata temperature yangu iko juu. Sasa wameniweka hapa ndani for 14 days self quarantine. Shida iko wapi?
Wewe usinifanye mimi zuzu. Ehe, habari za hapa?
Safi, shikamo.
Ati shikamoo, shikamoo wewe. Kwani umenionaje mpaka unipe shikamoo?
Hey, hivi wewe ukijita msichana, sisi tutajita nani? Hebu mwangalie ulivyofunga maleso, unataka kujita msichana.
Wewe chunga na mimi, presha yangu ikipanda mimi nakuwa mbaya.
Aya, panda tuone basi.
Ati maleso maleso.
Unaonekana usikuja kunidhalilishia kwetu. Yaani natakuwa nakwambia koma. Unasikia?
Hebu chukua time, mwanzo sina time yako. Yu wapi eh? Mwambie atoke.
Alta, njoo ujione.
Ai, who is that anapigia watu makelele? Kwani watu hawezi kuwa quarantine in peace?
Hey.
Ai.
Anatafuta kazi ya kufua.
Kazi ya kufua kwani hujamwambia, by the way you excuse me. Sisi round hii hatufulii manguo, we are doing it for ourselves.
Thank you.
You get me?
Umeshaambiwa.
Like saizi mambo imekuwa mbaya na like hakuna do. Sasa tuwezi hustle pesa ya food then to hustle pesa ya mama wa nguo.
Ngoja mwanzo, wewe mwana, wewe nikome. Umeniangalia vipi ukanijua mimi na
Na kukoma na kukomea nini?
Kwanza unakomewa nini usije kututubua hapa saa hizi? Unakomewa nini? Hebu mwangalie.
Hey.
He, we, usinipandishe pressure please. Don't.
Chambali zenyewe umevalia za kuomba, unakuja hapa kututishia maisha.
Ngoja mwanzo. Mimi mbaya?
Na tunataka kujua ubaya wako.
Nawaambia mimi mbaya, nikianza kuchemka mimi mbaya.
Ah, hey.
Wananijua kitaa chote.
Chemka basi tukuone mama, eh?
Sasa wewe ukitambua unataka kuchemka ndo kumaanisha nini?
Chemka.
Hata sisi pia tunaweza chemka.
Alafu wewe ngoja, wewe mwanamke usiniite mama, mimi sio mama kwa mzazi.
Excuse.
Hey, hivi ulivyovalia utaitwa nani?
Hey, hati nilivyonivalia. Wewe mwenyewe huoni venye ninakaa mimi. Eh?
Hey, yaani hata mwenyewe hauna mauzo.
Mwanamke si mwanamke.
Ai, vitu zenyewe hata hakuna, unatingiza nini?
Eh?
Hivi mwanamke watu wanafunga leso kama wana mauzo, hauna.
Hey, hey, jamani. Haya, hivi vijinguo mmevaa vimewabana bana. Vingine ndio hivi hata vimechanika chanika. Huko kwa fundi ilikuwa material inkwisha.
Kwani wewe shida yako ni nini na nguo zetu? Wewe ndio wewe unatubaya.
Ala, ngoja hapo hapo. Shida yangu ni nini? Maslahi kuna siku hizi mnatoa msaada.
Hebu koma, hebu kwanza kasonge huko.
Oh my days! Usikuja hapa kunipandisha pressure, excuse me.
Kwanza na ukome.
Huh?
Tutakutibua sasa hivi.
Na mtanikoma kweli vile mlivyokoma maziwa ya mama yenu.
Wewe ndo utatukoma, wewe ndo utatukoma.
Hey.
Unatoka all the way from sijui kutoka wapi unakuja hapa kutupigishia mdomo.
Hey.
Alta.
Kumbe nyinyi hamnijui. Mwanamke mimi kivuruge.
Nani? Tukujue ndo utufanyie nayo nini?
Vuruga, vuruga unatisha nini?
Kivuruge.
Vuruga.
Haiwe.
Haya, yu wapi?
Nani?
Nani?
Ati nani?
Nani?
Oh, ulikuwa hamjui?
Kwa hiyo unazunguka zunguka kwa milango za watu ukitafuta watu. Hii nyumba tunajilipia rent, unasikia?
Ala.
Tunajinunulia food and everything. So hakuna vile unaweza kuja hapo uanze kutupandishia mdomo yako hapa.
Sasa ngoja nikupe. Ngoja nikupe.
Tupatie, tunangoja.
Mimi ndo bibie.
Bibi ya nani?
Mimi ndo mwenye nyumba.
Wewe ni bibi ya Uhuru.
Hey.
Mimi ni bibi yake mzee.
Bibi ya nani? Kama wewe ni bibi yae.
Subiri, mzee wa kofia.
He?
Eh? Limekupata sasa.
Mzee wa kofia?
Ati mzee wa kofia, macho yamekupata aibu sasa unalegalega huku na huku.
Mnapiga kelele sana.
Kumbe ulikosa bibi wa kuoa.
Kwani wewe mzee wa kofia ulikosa bibi?
He, we, hebu mnikome. Rero siku ya tahu rero we.
Hebu ongea lugha yenye kila mtu anaelewa.
Wewe subiri na kuongea na mume wangu inakuhusu nini? We, hebu nikome.
Unaona mama boy, sio vile unafikiria.
Hey.
Mimi nilikuja hapa kudai rent. Unaona, sio vile unafikiria kabisa. Mama boy, wacha tu nikwambie ukweli. Sijawahi kukudanganya. Mimi hapa nilikuja na MDJ kudai rent. Nilipofika hapa, kumbe hao wasichana wako na hii kitu ya kupima temperature. Hii yenye unaona wanaekea watu hapa. Kuniekea wakapata temperature yangu iko juu. Ndio wakani advise waniweke hapa kwa nyumba yao for 14 days quarantine. Ndio unaona niko hapa. Nilikuja kudai rent.
Oh, yani siku ya tatu mko na hawa na wake.
Sasa wewe mwanamke shwali, si tu mtu anajitengenezanga. Unakuja kutafuta bwana wako sijui mzee wa kofia venye umevaa hivi.
Utajifunga maleso tokea asubuhi hadi jioni alafu unaulizia mzee.
Alafu unaona siku mbili peke yake niko 14 days hapa, siku mbili una complain hivi. Eh?
Baba Munga jamani. Baba Munga jamani.
Nielewe.
Nini mimi ninakataa kukupa jamani, ukosa kwangu.
Ni rent nimekujia, ni rent. Alafu joto yangu ikakuwa juu, wananipumzisha.
Wewe mzee wa kofia, chill up, chill up. Excuse me, Mrs. Mzee wa kofia. Let me tell you something, eh? Acha nikupe tips.
Ukiongea na bibi yangu kuwa na respect.
Don't worry, excuse me. Wacha nikupe tips. Unaona, hata kama we are on quarantine, please, afadhali maintain, jipake kama ni lipstick, pamper yourself kidogo, vaa vizuri. Then yeah, hata ukitembea unaonekana kama wewe ni bibi ya mtu. Sasa uko wewe ni bibi ya mzee wa kofia with all the money that he has.
Na unafunga maleso. Sijui hata uliosha mwisho lini?
Okay, wachana na
Hebu muangalie chambali alivyovaa.
Nini bana?
Yaani yupo tu, yaani upo upo tu.
We Shifra ni nini? Ndio maana mnaachwa na sisi maslay queen tutaendelea kwa quarantine, eh? So our quarantine, as long as it's for their own money, we are not using our own, eh?
Yeah. Na kwanza taarifa ifikie kwenye huko unakotoka. Yaani quarantine ni hapa. Mzee wako akitoka waambie basi kuna vacancy hapa.
Wewe kwanza ni nyamazie. Si ndio nyinyi mnafanya mimi nikae hivi. Mnavishwa hivi.
Hebu nikwambie mke wangu, chenye wanakwambia ni ukweli. Saizi nyinyi mabibi natakana mnajimaintain. Hii kujijaza malezo kutoka juu mpaka chini ni kama ninja, haitusaidii. Angalia upande huu, hata kama wewe ungekuwa ni mwanaume, angalia upande huu.
Baba Zungu.
Eh? Huwezi tupa network.
Baba Zungu. Baba Zungu, naomba tuheshimiane. Unanidhalilisha kwa hivi vidude vyako.
Sio kukudhalalisha, ni ukweli unaambiwa. Umevaa vibaya.
Oh my days.
Wewe hakuna mahali unaonekana, hauna shape yako imejificha ndani ya leso. Weka shape nyuma kama huyu, weka shape mbele kama huyu. Eh? Au utakuwa unadalalishwa. Sasa angalia vile unakaa. Unakaa kama ninja.
Jamani.
Mzee wa Kofia, I thought uko na class. You know, like tulikuwa tumekurank, but venye tumeona your so-called mama children or wife, you know, tumeanza kuku, you know.
Yeah, saa hizi tumeona your wife. Yaani
Na ndio nisikasirike. Ni nani amekupatia direction akasema niko hapa?
Unataka kujua sio? Unataka kujua sio?
Nataka kujua.
Yule kijana. Yule kijana caretaker.
Unaona wewe kijana?
MDJ, we have to fire him.
Kwani? Ufanya nini?
lazima ni afutwe, lazima afutwe.
We have to fire him with immediate effect.
Na unaona wewe kuanzia jana umekuwa unanipatia mawazo mazuri sana.
Yes, yes, we have to fire him.
Huyu kijana ni lazima nimfute. MDJ kuja hapa haraka.
Hebu njoo.
Yaani atakumwangia unga zaidi yenye anamwaga sasa hivi.
MDJ njoo.
Unaona sasa hii ni aibu gani ananiletea? Aya, nenda kwambia bibi yangu naye amevaa kama ninja.
Lazima niambie, ulikuwa hutaki na niambie.
Ah, wacha kutupiga kelele.
We na wewe ataenda hata uoge. Ai?
Naye mwana kwenda kila saa kujipodoa.
Enda mwenyewe unanuka majasho tu hapo.
Sifra muko
Ah, songa huko.
Sifra ndo kusema nini?
Wewe, nilikupatia kazi ya ukiateka kwa hii plot ama nilikupatia kazi ya kunichunga ni wapi naingia self quarantine ama ni wapi nakaa 14 days?
Unajua mzae, hii mambo hata mimi vile huyu mama amenipata. Nilikuwa nafanya tu kazi yangu ya kipiekeo tu huko nyuma. Ndio mama akanielezea story kuhusu.
Mwambie.
Mimi nikafikiria hata mimi nikamuonea huruma kwanza.
Anko kidume dume.
Ndio nikasema ako huku kwa kina Sifra. Lakini hiyo ilikuwa mimi kusaidia jamii ili irudi pamoja, unaona?
Unasaidia jamii gani? Hey, sikufi leo. Mako. Mumeingilia wapi?
Tumepitia huko kwa gate.
Mako, nani amewambia mkuje nyumbani?
Hii baba, si mashule zimefungwa na kila mtu ameenda nyumbani kwao. Sasa ulikuwa unataka sisi tuende wapi?
Nyinyi nani sasa amewaambia kuna mzazi anataka watoto wake nyumbani?
Watoto walikuwa wameenda nyumbani wote, hatungekaa wawili shule.
Kwanza songa, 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 1 meter, 1 meter square, 1 meter square hata nyinyi hapa katikati. 1 meter square. Wacha nikwambie, wewe vile ulinipigia ukaniambia unakuja nyumbani, nilikwambia mtakikani nyumbani. Hakuna saizi mzazi wa umri kama yangu mwenye anataka mtoto nyumbani. Nyinyi mmekuja nini?
Sasa baba, tungeenda wapi na watu wamefunga shule?
Na wauliza, nyinyi hampendi mama yenu?
Si tunawapenda.
Hamunipendi mimi?
Tunakupenda.
Na wauliza, mbona mmeniletea mimi ugonjwa?
Ugonjwa gani?
Hebu pole na
Yaani wewe hukuambia baba?
Nilikwambia baba.
Uliniambia nikakwambia namna gani? Nilikwambia usikuje nyumbani mpaka vile mimi nitawaeleza. Sasa mmekuja. Eh?
Wewe hata badala utupokee vizuri, wewe unajua kwanza venye tumezungushwa na gari.
Kwanza ukiongea
Huwa tunalipa 700 kutoka huko country bus mpaka hapa Emuhaya.
mdomo.
Na leo tumelipa 2400.
Lakini leo
2400. Basi hiyo pesa mngeweka tu hata kwa M-Pesa mnitumie.
sasa tukutumia aje baba, na wamefunga shule wakasema juu ya corona kila mtu aende nyumbani kwao.
Nani amewambia mimi nawahitaji? Mimi sasa sitaki watoto. Kwanza kwa hii area hata sub chief asikie tu mko hapa. Mako. Sijui nitamwambia nini.
Sasa baba, kila mtu ameenda kwao, sisi tungeenda wapi?
Mngekaa tu kwa shule, mngekaa hata kwa room moja mjifungie huko.
Wapi na watoto wameenda wote shuleni, hakuna mtu.
Na mpaka mashule zimefungwa.
Mimi sasa sitaki kujua. Unaona kama saa hizi niko nataka nipigie sub chief. Nimwambie nyinyi mmefika kwa hii boma na hata sitaki muonane na mama yenu kwa sababu mama yenu alienda akasalimiana na huyu mama jirani huyu mwenye unaona kwa mpaka pale kando. Huyu alikuwa anauza nini? Nduma. Sasa kondo yake naye ilikuwa imekula nduma. Mama yenu akaenda akafungua hiyo kondo, kwenda kumfungia wakasalimiana. Saa hizi nimemfungia kwa room. Siku ngapi? 14 ako kwa quarantine.
Siku 14.
Sasa kama hutaki sisi tukae hapo, unataka tuende wapi?
Ile kitu mtafanya saa hizi, niko napigia sub chief. Tuone kama tutawabeba tuwarudishe Nairobi ama tuwafungie kwa Esimba. Inyu enjwe wewe waandae nyinyi. Mkae ndani for 14 days. Kwa sababu inatakana mjue saa hizi. Hii ugonjwa ni hatari. Wewe unaona? Hiyo kukohoa unakohoa. Inatakana saa hizi ukikohoa, unatumia either utumia handkerchief ama utumie hapa. Sio kukohoa tu pa pa. Hiyo ugonjwa ni hatari, inaua watu. Mnasikia? Sasa mimi hata saa hizi sitaki muonane na mama yenyu, sababu mtamuua, hawezi lala siku mbili siku zingine. Yeye alienda kusalimiana na huyu mama jirani wakati huyu kondoo yake imekata ikaenda kwa mabuoni. Wakati imekula hii milawi ya mabuoni, kumaliza mama akashika kamba kumpelekea, wakasalimiana. Sasa nimemfungia ndani kwa room. Siku ngapi? 14 ndiye atoke nje. Nyinyi ile kitu yenye iko niko napigia sub chief. Na tuone kama tutawabeba tuwarudishe Nairobi ama tuwafungie hapa ndani quarantine for 14 days.
Mi afadhali tu tukae hapa quarantine hata 14 times tu, lakini haturudi Nairobi. Unaona venye jana watu walikuwa wanapigwa na wale makarao.
Watu wanapigwa viboko sana baba.
Yeah, na sasa mnafikiria huku ndio mmetoroka.
Nairobi.
Huku wanatandika watu proper. Kuna epi, unaona hao polisi wanakwanga kwa chief hawa. Hapa kuna JSU hao wanapanga red berets. Wanatandika watu sana. Kuna hawa vijana vigilante hao wanakwanga kwa mkasa. Wako wanatandika watu mpaka Msumbiji. Huku hakuna mahali mmetorokea. Wacha niwaambie, nyinyi ndio mmezoea usiku, mnaenda sijui Kadunda ini. Hapa ukiingia saa 1 mpaka saa 11 asubuhi, huku ndio sasa kuna curfew plus furugu. Na wacha hiyo ikishindikana, wanaweka total lockdown. Hakuna mtu kukanyaga nje mpaka tupigane na hii ugonjwa tuimalize. Mnasikia? Wacha nipigie sub chief ndiye anipatie mwelekeo tujue vile tutafanya.